Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano vizuri mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa pamoja na Kevin, na kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye peji ya Udaku ikimuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto akimkatikia mwanaume wake ambaye ni Kevin, na watu wengi wanasema kwamba hiki ndio kitu ambacho kinamfanya Kevin aweze kuendelea kubaki Tanzania. Hizi raha anasema kwamba nikiondoka jamani, hizi raha kuziona itakuwa ni kazi kweli kweli. Na Hamisa akajitoa this time, kaamua kujichetua kweli kweli. Yani ameamua kama kuonyesha mapenzi basi aonyeshe mapenzi yake kiwango cha mwisho kabisa, kwamba sasa mimi nataka nionyeshe mpaka mwisho wangu, ili mwanaume akienda kule akasimulie kwamba jamani, Hamisa ni mwanamke na nusu, ni mzuri, lakini pia anajua mahaba, anajua kunipeleka puta. Unajua Tanzania pia mapenzi unaambiwa hatuyajui kivile, ila sasa tukiamua kujifunza kwa tunakuwaga mafundi kweli kweli. Hamisa ameamua kuonyesha kwamba nataka nikuonyeshe Kevin mapenzi jinsi ambavyo yanakuaga. Utulie kabisa, nikupe ufundi, nikuonyeshe utaalamu na mapenzi uweze kuenjoy kweli kweli. Tuangalie kwanza video imeweza kupostiwa ya Hamisa Mobetto akimkatikia mwanaume wake, yani mambo ni moto kweli kweli. Kevin haelewi chochote, maskini wa Mungu. Yani hata akiomba milioni pale alikuwa anatoa dakika zero, hata hajui imetoka tokaje kwa sababu ya mauno, yani vile vibuno hivyo vibuno vya kwake Hamisa Mobetto vimemfanya Kevin asirudi nyumbani haraka. Kabla tuangalie video, waweza kwamba kiuno kigumu ndo maana majizo kasepa. Waweza kwamba hadi machozi yamenitoka. Kwa hiyo Van Damme anamdinya Hamisa serious. Jamani, mwanaume anayekuthamini hawezi kukufanyia hivyo hadharani. Kwa kweli hapo mwamba anatafuta maarufu tu, na baada ya hapo ataondoka zake. Wasema tajiri hawachezaji hivyo, huyu ni baharia tu fulani hivi wa nchi kavu tu, atumpe muda nafasi, kila kitu tutakijua. Wanasema kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto kajifunza, si alikuwa anamuona Zuchu anavyomfanyia Diamond, la sasa hivi naye pia ameamua kumfanyia mpenzi wake ili aweze kwenda sawa na mabinti wa kisasa. Wasema mtamu huyu jamani, aibu naona mimi. Asilimia 95 ya wasichana wa Tanzania hawezi kuwa na mpaka kwenye mahusiano, na pamoja na yote hawadumu kwenye mahusiano hayo. Kama unaona kuna ukweli ndani yake, naomba gonga like twende pamoja. Ila najua kabisa wanafanya tu kwa ajili ya sifa na kuwafurahisha wanaume, ila mapenzi hao wanaume pia wanakuwa hawana ya dhati. Wasema hapa ingelikuwa ni Zuchu kama huyu Mwijaku atasema mpaka machafu yake yote, lakini kwa sababu ni huyu Hamisa, hata watoi kauli yoyote mbaya. Wasema tapeli wa siku hizi nao wanatumia mtaji ili kuwekeza kutapeli. Huyu ni wale watumwa kwenye namba hii kule nchini kwao. Inatakiwa jicho la tatu sana kuweza kujua huu mchezo unavyokwenda. Hamisa hakikisha akanunua luku ya mwaka mzima ndo aondoke, usikubali kukuacha gizani. Hajui kubambia huyu mwanaume, yani ya mambo hayajui. Jamani kweli Zuchu kawazidi, mbona huyu Hamisa ana uno gumu hivyo? Jamani kweli sajali haidanganyi. Halafu mimi nisijafanya sajali wakati kiuno chake ni kigumu, yani utafikiri hakina grease. Wasema jamani, kiuno kigumu, sasa hayo mabuno unayakataje kwa mfano? Wasema kwamba haya Mwijaku njoo huku usikilize mabuno yanavyokatwa. Wasema kwamba mzazi analimwaga uno la uzazi. Kevin sidhani kama atarudi nyumbani kwao kwa bata hizi ambazo anapewa na huyu dada. And mama mkwe yuko Insta anayaona haya yote. Hakuna muuaji hapo. Huyu jamaa anatafuta kiki tu, anatafuta trend Tanzania azungumziwe, lakini mambo ya kuoa sidhani kama kweli yapo. Sasa mali yake wewe mwache, unampangia jinsi ya kulia. Mali yake mwacheni afanye kila anachojisikia.
Usikampe mauno huyo hajui hivi vitu. Watanzania tumebarikiwa kweli kweli. La ya kudanga mdangiaji, mdangie mtu ambaye yuko na pesa. Hamisa naona amejitafuta sasa, amejipata. Hizi ni nini jamani? Watu wanene hadi sio poa. Wasema Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Halafu mwanaume kalegea kweli kweli, hana ujanja. Tumwambie shemeji yetu ukweli au tumwache kwanza? Akielewa tutaongea yote. Kwamba tumwambie ukweli kuhusiana na nini jamani? Kwamba Hamisa na watoto wawili, hilo analijua, na ndo maana pia aliweza kuposti wale aliweza kuonekana akiwa na wale watoto, manake anajua Hamisa mwanamke wake, hata kama tukuja kuoana tunaingia uwanjani akiwa na goli mbili tayari Hamisa Mobetto, manake ametangulia kwa goli mbili. Wasikama jamaa naye ni fundi, anashikilia vizuri kweli kweli. Wasikama jamani kweli Hamisa naye ameanza kujitia aibu sasa. Ni mtu ambaye anakukubaliki sana. Hunaga mambo hizi sasa, na wewe pigo gani hizo unatuletea jamani? Sio vizuri. Kojoa au jamaa atakojoa mpaka ubongo, maana Hamisa anavyompeleka huyu jamaa huu mwaka haumalizi. Wasikama wacha nitafute pesa ise. Pesa ndo kila kitu, kinachosababisha umpige ni hiyo reba. Jamani Hamisa lakini amejipata kweli kweli, amepata mwanaume wa maana Kevin Sowax, na kuonea huruma japo kwa mbali sana. Nasema da, wakitoka hapo ni mizagamuo kwenda mbele. Hamisa kwa kweli mpaka nakuonea wivu kwa kweli, sio siri. Huyu anakwambia anaitwa Hami the Brazilian, anakwambia anamwonea wivu Hamisa Mobetto kwa sababu ya jinsi ambavyo anaishi na huyu Kevin. Huyu anasema kwamba hakuna mwanaume anayeweza kuoa mwanamke anayejichetua hivyo hadharani. Hamisa Mobetto, Mange Kimambi, it's make a woman no fit for wife. Utadhani unamfurahisha, lakini mwanaume yeyote anayetaka kuoa hivyo sio hata miongoni mwa vigezo vinavyotakiwa kuwa navyo. Mwanamke na deep inside kwa mwanamke, once ukiwa na tabia za hivi, hakuna mwanaume ambaye anaweza kafikiria kukuoa wewe kwa sababu ya mambo yako ya kitoto ya kijinga kijinga. Unajizalilisha mwenyewe Hamisa, achana nazo mambo, achana na hizo mambo. Kwa namwambia kwamba ni kujizalilisha mtupu. Kwa hiyo bora ukaacha kujizalilisha kiasi hiko, utulie kabisa. Mambo ni hayo. Bwana mimi nisio mwongeaji sana kwa mtaka na sio patana, lakini kama mara yako ya kwanza kwenye channel hii pendwa Tukiza Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na pale zote sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo Jah akibless tena na tena. Ciao.